Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu? Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, leo nitafundisha aya mbili ambazo ni mujarabu sana inapotokea dharura. Yaweza kuwa upo katika safari yako unasafiri, lakini upo ndani ya maji, yaweza kuwa ni baharini au katika ziwa au pahala popote pale, lakini ni kwenye maji, na ikatokea upepo mkali, bahari imechafuka au ziwa limechafuka, upepo mkali, inaweza kuwa chombo kile kinayumba sana kutokana na hali ngumu ya upepo unaopiga katika maji yale. Sasa ndugu yangu, usipate tabu, tumia aya hizi mbili biidhnillahi tabaraka wa taala. Aya hizi na nguvu sana, kwa uwezo wa Allah Jalla Jalalu utakwenda kutuliza hali hiyo na upepo utaondoka. Aya ya kwanza kabisa ni aya ambayo ipo katika surati Rahman. Aya hii ipo ndani ya Suratu Rahman aya nambari 24 inayosema hivi: walahul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Aya hii utaisoma mara saba, saba marat, utaisoma mara saba. Kisha utasoma aya nambari 2 ambayo inasema hivi: in yasha yuskinu riha, in yasha yuskini riha fayudlilna rawakida ala dhahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. In yasha yuskini riha fayudlilna rawakida ala dhahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Aya hii pia utaisoma mara saba. Hii aya ipo ndani ya surati Shura aya nambari 34. Hizi aya mbili ndugu zangu ukizisoma zote, ya kwanza katika surati Rahman ukaisoma mara saba, na hii ya pili katika surati Shura aya nambari 33 ukaisoma mara saba. Kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukamwambia ya Allah, tunakuomba kwa haki na kwa siri ya aya hizi na kwa utukufu wako ya Allah, tunakuomba utuepushe na hili bala. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakuepusheni biidhnillahi tabaraka wa taala, na atakuepusha pamoja na waliokuwemo katika hilo. Upepo utaondoka ule na utaona maajabu. Ichukue hiyo ndugu yangu, ifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.